Familia ya mwalimu wa shule ya msingi ya Kagir aliyeuawa Thomas Kibet sasa inataka haki itolewe kwa mpendwa wao aliyepigwa risasi na majangili eneo la Baringo Kaskazini. Wakazi na viongozi wa kidini waliofika nyumbani kwa marehemu Kibet kufariji familia wanasema imefika wakati serikali kusitisha mara moja mauaji haya.
Katika msitu wa Baringo Kaskazini, hali ya utovu wa usalama inazidi kuogofya na kuwaacha wakazi wa eneo hilo kuishi kwa wasiwasi kufuatia uhalifu uliokithiri eneo hilo. Kufuatia mauaji ya Jumamosi ya mkuu wa shule ya msingi ya Kagir Thomas Kibet mwenye umri wa miaka 55, kundi la viongozi wa kidini pamoja na wakazi kutoka eneo la Tiaty walaani vikali shambulio hilo, ambapo pia kisa cha punde mtoto wa miaka 2 aliuawa.
Mpaka saa hii bado sisi bado raia naumia, hasa katika kijiji ya Kagir ambaye yeye walikuwa makamu wa rais wa jamhuri alikuja ongea kwa kiwanja ya shule.
Wakizungumza nyumbani kwa mwenda zake Kibet, waombolezaji wanalalamikia licha ya operesheni Maliza Uhalifu, bado visa vya mauaji vinazidi kushuhudiwa. Mwakilishi wa bunge la kaunti hiyo Saimo Soi amerai serikali kuchukua hatua madhubuti ili kurudisha amani Baringo.
Hii kitu inaitwa operation imekuwa conduit ya watu kukulia pesa, lakini hakuna operation. So mimi nataka rais mwenyewe ajue hiyo pesa anaweka kwa operation ni kama kuna mali inaingia, haikuji kufanya kazi ile inatakikana.
Haya yanajiri ambapo majambazi walivamia msafara wa kamishna siku ya Jumapili na kumjeruhi afisa mmoja wa kitengo hicho.
Wale vijana ambao wanahusika, serikali ifanye juhudi iwezekanavyo wale vijana washikwe ambao wanafanya vitendo mbaya mbaya, ili wale ambao ni wazuri wanafuata sheria wazidi kuendelea na shughuli zao.
Wakazi hao sasa wanamtaka waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuingilia kati na kutoa amani ya kudumu eneo hilo. Akida Kasim, runinga ya KU.